Mwanamke mchawi kufanya nini? Kufanya nini? Mwanamke si ndio yeye anasaa cha kike, anasaa na cha kiume. Kwa hivyo wote tuwajumulishe pamoja, tuwasindikize. Lakini wameweka mkono wako. Alafu asubuhi asubuhi ndiye anajikausha kwenye nyumba yako. Umeamkaje? Alafu umeamkaje?
Nimepata tatu.
Jamani, mumelalaje? Mbona ajulii mke wake amelalaje? Mbona ajulii mume wake ya kwamba mtoto wa watu ndiye anaenda kujulia asubuhi asubuhi, wakati una shida, maanake anakuja kukagua. Hawa wote wanaokagua lazima wasindikizwe moja kwa moja, kama wataki waokoke. Hebu niweke mkono wako juu namna hii. Naona kuna wagonjwa ambao wamefika, tulia hapo. Wagonjwa wala mko hapa, mimi niko hapa kwa ajili yenu. Hii neema nilipewa na Mungu kule, na ndio maana unaona anatembea hivi hivi. Amekuambia kijana wangu, ukifika mahali na ubiri hata kwa nini nituone. Hebu andika kwenye simu yako ya kiganja, uandike Fire One Africa TV, utaniona, utaona na kazi inayofanyika hapa. Nimekuja tu kuwatembelea. Hebu niweke mikono juu namna hii, makofi na vigeregere tena. Injili iendelee isiendelee? Iendelee isiendelee? Hebu inua mikono yenu tu. Leo nikianza maombi hapa tutakesha. Weka mikono yako juu namna hii. Nataka nikuambie Yesu Kristo alikuja ili, hebu nisikilize, alikuja ili tuwe na uzima kisha tukae nao tele. Alikuja kupeana uzima. Alikuja ili asivunje kazi za Shetani zilizopo katika maisha ya mwanadamu. Alikuja ili ayafunje madhabahu uliolelewa. Gideoni alikuwa anaenda vitani mara kwa mara anashindwa kwa sababu ya madhabahu ya baba yake. Alipovunja yale madhabahu ya baba yake na mama yake, ndio wakati alienda kwenye vita akashinda. Na wewe unaonisikiliza, kuna kitu kinaozuia usipone. Kuna kitu kinaokuzuia usichenge. Kuna kitu, na hiyo kitu ni kuvunja tu madhabahu. Ndio maana nasema nimewaona wengi wenye shida mbalimbali.
Tunateseka na mikopo, mtumishi, tuombee.
Hebu niwekee mkono wako juu. Weka mkono wako juu, mama anakuambia. Hebu weka mkono wako juu namna hii. Nataka nikuambie wako watu wana miungu vikopo ambao wanakwenda mara kwa mara. Ukienda kwenye kikundi ukichelewa unatoa faini. Lakini ukienda kanisani ukichelewa unarembua. Yaani unaingia unarembua tu. Niseme nisiseme? Na saitani na roho ingine imeingia pale kwenye mikopo. Watu wanateseka. Hela ile ukiipata usipofanya bidii watachukua chako. Kila siku, kila siku. Mwishowe wengine wameolewa na mikopo. Wanatoroka waume zao, wanajificha watu wasiwaone. Kwa sababu wakiwaona, na ni mwanaume nasema usichukue ng'ombe yangu hii isitoke hapa, na hii kitanda changu kisibebwe, na hii godoro yangu isibebwe, na hii kende isibebwe. Lakini nataka nikuambie, tunakwenda kuombea uchumi. Mwanangu, naenda kukuta, Mungu anaenda kukulipia. Weka mikono yako juu. Siku ya kesho, wewe ulio na simu iliyo na M-Pesa, wewe ulio na smartphone, wewe ulio na nini, kesho nitaombea watu wapate pesa. Pesa mifukoni. Wako watu wanaongelea mamilioni na mamilioni hawajawahi yaona. Mimi nataka muwekewe hela mfukoni. Wangapi wanasema hela mfukoni? Wangapi wanasema hela mfukoni?
Nimeona dada mmoja pale amesema hela mfukoni. Kweli alikuwa mwaminifu kwenye ndoa yake sana, lakini alipochukua mkopo ilibidi ajikaushe kwa lisee lingine lilio na uwezo kidogo. Akienda, baba nisaidie jamani, nisaidie zamani. Unasemaje? Alimusifia wawa, unapendeza, wewe ni mtu mzuri, nisaidie.